Haya bwana, kwanza heshima yako na umependeza.
Sasa asante.
Na imekuwa ni kawaida yako kuona kila shughuli lazima uingie na suti. Kuna siri gani na suti na shughuli?
Mi umri uliofikia ni wa suti, sio mayoyo tena kuvalia matakoni. Umri wangu umefanyaje? Umekwenda. Kwa hiyo umri wangu umefika kwenye juhudi. Juhudi ni maarifa na muonekano. Kwa hiyo never, yani huwezi ukaniona naalikwa kwenye shughuli ya wakongwe kama hawa ambao ndio wameitambulisha industry, nikavaa vitu vya kihuni. Mimi umri wangu umekwenda sana.
Mheshimiwa Steve bwana, wewe ni moja kati ya watu ambao ulitoa neno kuhusiana na ile aliyotunukiwa Mheshimiwa Babu Tale udaktari, ukasema bora aache arudishe lile likaratasi. Nafikiri ni kwa sababu gani labda wamemtunuka au ni kwa nini wewe umeona hapaswi kutunukiwa ile shahada?
Akitaka kutaka Babu Tale akitaka kupata heshima yake achie ngazi. Kuna nyimbo inaitwa "Achia ngazi bibi mchumba unaondoka huo". Achie nini? Achie ngazi. Sababu spika kaongea. Spika kaongea, wenye akili wameongea. Hapo tukagundua kwamba vyeti vyenyewe kumbe dola 2,000. Unaachia ngazi, unaacha. Alinde ile takwimu yake. Kwa hiyo Babu Tale anatakiwa aachane na haya mambo ya udokta. Udokta ni kazi kubwa mno. Tunapozungumzia dokta tunazungumzia is professional. It is not joking. Tunapozungumzia dokta ni miaka 6, 7, 8 mpaka 9. Kwa hiyo mimi nimemwambia ni ndugu yangu, kijana wangu, nikamwambia achia ngazi. Mchuma fanyaje? Uondoke. Achia ngazi. Na bahati mbaya Spika Mheshimiwa Tulia katusawazisha, katuwekea mambo conflict. Kasema kwamba tunaposema dokta tunamaanisha Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. sijui nani, Dr. nani. Na takwimu inaonyesha kwamba hatupeleki hivi vitu unajua ili uwe upewe ile, kuna vitu ambavyo umevifanya kwenye jamii, aidha miaka 5, aidha miaka 10, umevifanya ambavyo vinalinda heshima na vinatija kwa taifa. Sasa Dr. Tale ajiuzuru. Na mimi namwambia tu ajiuzuru.
Na pia wadau wana connect kuhusiana na pia issue yako ambayo ilikuwa unataka kuwasimamia wasanii, though ukaambiwa kwamba na wewe uachie ngazi though, na pia unamwambia kwamba Babu Tale aachie ngazi, na yeye kashafafanua kuhusiana na issue kwamba yeye kapewa udaktari kutokana na mazingira ambayo huu mziki wa kibongobongo alivyoutoa huku kainua wasanii kibao.
Labda nikusaidie hapo katika mtu ambaye alikuwa ananiunga mkono katika sekta hiyo, kwamba mimi na Babu Tale baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo sitaki kuweza kuliongelea hilo sababu mimi na yeye ni ndugu, ndugu kabisa, na ndiye mbunge msanii ambaye naamini atarudi jimboni. Lakini kuna vitu vingine havina tija kiviongezea ongeza. Unajua kujiongeza kuna nafasi, ukiwa unajiongeza kwenye tija na unajua ala, for nothing is order.
Kwa hiyo
This is nonsense.
Kwa alichokisema Babu Tale, wewe unahisi ni sahihi au si sahihi kwa upande wako?
Sahi nini kasema?
Kuwa yeye ni dokta.
Hapo hapo labda niongeze.
Tale sio dokta.
Yeah. Hapo
Tale ni tunapozungumza mameneja wakubwa nchi, Tale yupo. Tofautisha na mameneja na dokta. Tunapozungumza dokta, jamani, msilete masiala nyie kwenye nchi hii. Hii nyinyi. Nyinyi. Nyinyi mnajua maana ya dokta nyinyi? Pua. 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 Doctor is it is professional. You know? You know? Doctor, mtu anakaa na kidonda anakiangalia masaa 24 alafu anajua kama kidonda hiki kina kumbi kumbi ndani. You know? Mtu anakuangalia una kansa, una sukari, una HIV, una malaria, tusi hivi hivi.
Mimi kwa mara ya kwanza nampongeza sana Tulia. The professional manager Tanzania. Tale is a professional Tanzania. Ana uwezo wa kukuchukua msanii akakupeleka hapa akakupeleka wapi? It is not doctor. Mtu mpaka anaitwa doctor. Na mimi nawaambieni msilinganishe dokta ya Samia na dokta hii ya Longolongo. Hii kalablasha propale jande dometolete. Achana nayo. Achana hiyo upuzi. Mimi Tale ndugu yangu, na sitaki kuiongelea mengi, usio kaambiwa wananchi wana tabia kusema amepitia kiki kwa mtu fulani. Mimi am king nchi hii. I'm king.
Kuna swali moja kuhusiana na hilo hilo. Kuna watu wanasema honoris causa ile ambayo amepewa Babu Tale, doctorate ile aliyopewa, tofauti na PhD, kwamba ile pale inatolewa kwa mtu aliyefanya vitu vizuri sana kwa jamii.
Ameipataje?
Na mmoja ya watu ambao wanafahamika kwamba wamefanya vitu vizuri Babu Tale
Sikiliza wewe, sikiliza wewe. Ningeipata mie basi.
kwenye mziki, wewe na Tale ukiangalia,
Nimekuambia hivi. Nyie waandishi wa sasa hivi sijui. Nimekuambia hivi. Professional, mtu ambaye amesaidia vipaji vya nchi hii kuinuka, Tale yumo.
si ndio ndo amepewa honoris causa heshima, degree ya heshima ya udaktari, sio degree ya falsafa ya heshima.
Amepewa nini? Hajafikia level it. Ameipata wapi?
Ndio ndo vimempa chuo kimempa.
Vyeo vipi? We pua. Wewe tatizo lako na wewe una ile Waswahili tunasema wewe ni mtu ambaye una homa ya akili. Mnaita
Kwa nini?
nini?
Afya yake.
Afya ya akili. Wewe ni mmoja kati ya waandishi wenye afya ya akili.
Sawa kabisa, nina afya yake
Hey, una afya ya akili kwa sababu gani? Tunazungumzia professional, hatuzungumzia joking professional. Brother, kumuita mtu doctor, it is professional.
kwa mtu aliyesomea sawa, lakini kwa heshima
Nikuulize, nikwambie leo kitu. Kama tunahitaji kumuita doctor wa sanaa, Ruge Mutahaba. Ruge Mutahaba is a professional. Anatakiwa apewe PhD ya udokta. Ameinua sanaa, amegusa maisha ya watu. Sijui umeelewa. Ruge Mutahaba anatakiwa kuwa nani? Dr. Ruge Mutahaba. Tukisema tunatakiwa tuwape udokta, Lundenga.
kabisa, heshima.
Leo nataka niwaambie Lundenga ametoa watu. Lundenga is a professional. Ameandaa Miss Tanzania. Ndio maana tukawajua kina Jacqueline Mengi, tukawajua kina Wema Sepetu, tukawajua kina Woya, tukawajua Lundenga. Tukitaka kujua dokta, kama si tunataka tupeane hivi vyeo sasa, tupeane. Sisi tunataka tupeane Steve Nyerere, Samia nivishe kiatu. Is doctor.
Kweli una mchango mkubwa vile vile, heshima inastahili
Is doctor. Na heshima yangu is doctor.
Basi mimi nafikiri tuliweke sawa hili. Maybe kuna udokta wa heshima na kuna udokta wale madaktari wa hospitalini.
na wale
Hatuwezi tukaufanya udokta ukagawanyika mara mbili. Pua. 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 Udokta ugawanyiki mara mbili. Udokta ni it is professional. Tusiingilie vitu vyenye kusababisha. Mimi nadhani kwanza hatuna haja kuja. Hebu tujadili mambo ya sanaa ya nchi.
leo.
Sawa sawa Steve, tunaona leo umekuja kwenye Love Sentence, lakini kwenye albamu ya The Kids You Know ya Mario hatukukuona Steve. Vipi uhusiano wako na Lady Jaydee, lakini pia uhusiano wako na Marioo pengine ukoje?
Ya Marioo, ukuniona wewe ndio mwandishi peke yake ukuwepo.
Hapo Steve.
Nilikuwepo, sio kila sehemu uonekane shekhe, wengine wazee. Mimi ndio peke yangu nihitajwa na Jakaya humu ndani.
Yes.
Jakaya akasema natambua uwepo wa Steve, rais mstaafu. Mdogo wangu, chombo chako hakina available sense. Kingine
Sasa Lady Jaydee ni moja kati ya wadada ambao wamefanya vizuri katika industry ya Bongo, na yeye ni album ambayo imevuka 10 na manake ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana. Sasa the way ambavyo anazindua album yake ya leo na album ambazo ametoa huko zamani kipindi hicho na mziki ukiwa umebadilika, na Steve ni moja kati ya watu ambao wanaotambua sana mziki. Maybe ni sawa kwenye industry sasa hivi ambao vijana wamekuja nao na tone na mziki ulivyobadilika, au tunaenda vile vile ambavyo Lady Jaydee alikuwa kitambo hicho?
JD ni Whitney Houston wa Tanzania.
JD ni mimi nataka niwaambieni leo siri moja. Kuna siku moja nimeenda kwa JD pale, akawa anazindua nyimbo yake moja, nani, Mr. T. Kati anazindua ile nyumba Sugu, akaimba Samia. Nikamwambia JD, hii nyimbo ni kubwa. JD kaifanyia kazi, na JD ndo msanii wa kwanza Tanzania toka tumepata uhuru kula birthday party na Rais Samia Suluhu. Hamna msanii wote, hizi zingine zote uongo uongo. Uongo. Ndio msanii wa kwanza kula na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Basi mimi mwenyewe sijapata hiyo bahati. Mimi mwenyewe najiita kindergarten mpaka chuo kikuu downtown. Sija. Lakini JD kapata. Kwa hiyo Mungu anagawa fursa zake. Mungu anagawa nini? Fursa zake. JD atabaki kuwa legenda. JD ni mzuri kwenye performance. JD ana vitu. Mimi ukiniambia leo nimshauri nini JD? JD anatakiwa afanye collab na Nandy. JD anatakiwa afanye, akubali. Akubali. Dunia ina nyakati.
Kweli.
Dunia ina nyakati. Usipokubali leo kwamba Bashe ndio waziri wa, ukaendelea kukosa, unafeli. Usipokubali leo Samia Suluhu ndio rais wa Tanzania, unafeli. Umeshani, tukubaliane. Usipokubali leo Mwinyi ndio rais wa Zanzibar, unafeli. Kwa hiyo mimi namshauri dadangu, akipiga kolabo na Nandy, akapiga na Ruby, akaja kupiga na Zuchu, JD ataonyesha kiwango ambacho hajawahi kukitegemea. Kwa sababu JD ana uwezo mkubwa sana.
Sasa
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kusifia uwezo wake.
mimi nafikiri Steve tulimalizia hivi. Mwezi wa pili, mwezi wa mambo ya mahaba na kila kitu, lakini ambao wameonyesha nia ya mwezi wa pili ni wawili tu mpaka sasa hivi. Wa kwanza Lady Jaydee, Love Sentence Album, wa pili ni Harmonize ambaye ameweka bango kwamba yeye yupo single. Tupongeze labda kwa hicho kitu ambacho ameweza kukifanya.
Nimpongeze nani sasa?
Bango la Harmonize yupo single na album.
Nimpongeze nani wewe? Nimpongeze nani?
Bango la Konde Boy.
Kwa hiyo ukiwa na mpenzi utukusifie, ukiwa pua hiyo hata.